Twayaleta ya kwenu tukisema kinaganaga. Ujumbe ni wenu, sio wa kujikanyaga. Elimu mmeipata ikawapeleke mbele.
Asante, asante, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Ehe.
No. Sound done yet.
Asalamu alaikum. Kwa wakubwa shikamoni, wale ambao wananizidi kidogo tunalingana na wadogo za saizi. Basi baada ya kusema hayo, tuko katika mahafali ya kwanza ya shule ya Mgaya's Nursery and Tuition Center, ambayo sasa hebu tutamke moto wa shule kidogo. Wengine tunakumbuka moto wa shule ya msingi, wengine wa sekondari tunakumbuka. Hebu leo sasa tutamke moto wa shule ya Mgaya's Nursery and Tuition Center. Na moto wa shule unasema education is a capital. Say education is a capital. Education is a capital. Asante. Education is a capital maana yake elimu ni mtaji. Elimu ni mtaji. Huu ni moto wa shule ya Mgaya. Basi baada ya hapo niwakaribishe sasa watu wote katika sherehe yetu. Watu wote niwakaribishe, jisikie vizuri tunapoanza sherehe yetu sasa. Hata kukumbuka nyumbani sasa, kuwa huru, tuangalie kile ambacho Mgaya's Nursery and Tuition Center wanafanya na vitu vingine. Baada ya kusema hayo sasa, baada ya kuwakaribisha, niwaombe wageni wote waalikwa sasa na wazazi wote, naomba tusimame, na wakati huo nimuombe musician huko atupe mziki mzuri. Wakati huo sasa tunamkaribisha mgeni rasmi na wale waliomsindikiza wakati wanaingia sasa, wengine wote tusimame. Sana wale wazazi wa zamani walikuwa wanaenda kwa walimu wanazungumza nao, baada ya hapo wanatoa ng'ombe, watoto wanaolewa badala ya kusoma. Lakini sasa hivi ni elimu tu.
Itapakata mwana wajiuliza ni lini, hivi ni lini furaha yako itarejeshwa?
Yes. Yes.
Mungu amenipa neno hili la matumaini kutoka kwake, nisikie.
Yes.
Usiogope mama, usiogope, ondoa hofu baba, ondoa hofu moyoni.
Mgaya's Nursery and Tuition Center, the first graduation.
Mungu wa mbinguni amesikia maombi yako. Mungu wa mbinguni ameyaona machozi yako. Yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kukusaidia. Kumbuka Mungu ni baba yako na wewe ni mtoto wake. Mungu ni baba yako na wewe ni mtoto wake. Hakuna mzazi anayetupa mtoto wake.
Yes.
Hakuna mzazi anayeacha mtoto wake. Hatakusahau, hawezi kukuacha. Ondoa hofu, ondoa hofu moyoni.
Yes.
Mungu ana upendeleo.
Asante sana fundi mitambo. Asante, asante sana fundi mitambo. Basi baada ya hapo, baada ya kumkaribisha mgeni rasmi, muda wetu umeenda sana, tuko nyuma ya muda, na kwa sababu tuko nyuma ya muda tutajitahidi sasa kwenda haraka haraka, lakini katika ubora kwenye matukio yetu yote yanayofuata. Na kulingana na ratiba yetu, sasa ni wakati wa kumkaribisha yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kuifungua sherehe yetu hii.
Asante, asante.
Niombe meza kuu ikae na wageni waalikwa tukae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi na wageni wote meza kuu mliofuatana nao, viongozi wetu wa serikali na viongozi wa chama, ndugu wageni waalikwa, wazazi wa Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake ya ajabu sana. Hasa tunajisikia vizuri wakati tunapokuwa mahali hapa. Jambo hili linafurahisha, jambo hili linapendeza na ni zuri mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ile ya 4 na mstari ule wa 13. Katika Mithali sura ya 4 mstari ule wa 13. Mithali inaonyesha kabisa kwamba inatueleza vizuri kwamba ni kitabu chetu cha mashairi ambayo pia kinatuonyesha mambo mazuri ya hekima. Asiende zake, mshike sana, maana ni uzima wako. Narudia, mkamate elimu asiende zake, mshike sana, maana ni uzima wako. Nizungumze vitu vitatu tu. Cha kwanza ni kukamata. Biblia inatuonyesha sana, inajua habari za elimu, na Biblia ni elimu yenyewe, na mmiliki wa Biblia ni mwenye elimu. Kwa hiyo ana ufahamu wa kutosha, ana ujuzi wa kutosha, ana maarifa ya kutosha, na ndiyo maana alituletea neno hili ili liweze kutusaidia kujua elimu ni kitu cha namna gani, ambacho ni cha thamani sana. Unapokuwa umekishikilia si rahisi sana kukiachia. Ukikiachia kinaenda kwa mtu mwingine anayekithamini hicho kitu, kwa sababu ni cha thamani sana. Na wazazi wameamua kuwatafutia elimu watoto, wanawalipia ada. Ada hata kama ingekuwa ni kidogo, kuipata ada ni kazi kubwa. Kuhakikisha wasiwe na madeni ili watoto wao waweze kupata elimu. Elimu ni ya muhimu sana, lakini elimu inapokuwepo mambo yanakaa sawa sawa. Na ndiyo maana ukiangalia rais wetu Samia amejitahidi sana kuhakikisha mikoa yote, wilaya yote, kata zote anatafuta fedha za kuweza kujenga shule. Hii inasababishwa na kujua umuhimu wa elimu, na ndio maana shule zipo elimu. Na kwa sababu hiyo tunahitaji kuikamata elimu, tushikilie elimu. Wazazi, mmefanya vizuri kuwafanya watoto waweze kupata elimu, isiende zake. Kumbe elimu kuna mahali inakotoka. Jamani, tuko pamoja? Elimu hii ambayo tumeambiwa kwamba ikamatwe, kuna mahali inakotoka. Kwa hiyo usipoikamata inaenda zake, inaondoka. Ikishaondoka, yule mtu asiye na elimu anabaki ni garasha tu, anabaki hana chochote. Kwa hiyo ni huo umuhimu wa kuikamata elimu. Lakini jambo la pili, la tatu, inasema mshike sana. Kumbe kukamata elimu inatakiwa ushikilie. Elimu inaingia kwenye ubongo, elimu inaingia kwenye moyo.
Na sisi kimsingi tunawategemea nini? Huwezi ukajua. Kumbe wazazi waliozaa watoto hawajui kwa sasa, wanaona kwa kioo kwa mbali, kumbe kuna viongozi wako humu, tena viongozi wakubwa sana. Mimi nilimwambia dada yangu moja, nikamwambia dada, ulipokuwa unanibeba mgongoni unanipeleka kanisani, hivi ulikuwa unajua unambeba askofu? Ulikuwa unajua kabisa? Kasema sikujua. Nikamwambia sasa ulifanya vizuri, maana ulipokuwa unanipeleka hukujua kwamba unamzaa mtu mkubwa. Sasa hivi ni mtu mkubwa. Sasa sisi wazazi wenye watoto hatujui kwa sasa kama tuna viongozi maalum, viongozi wakubwa wa nchi, viongozi wakubwa, wengine wa misikitini, wengine wa makanisani, ambao hawa wa dini watafanya kazi kubwa sana kuiombea serikali bila elimu. Kumbe elimu ni uzima, elimu ndiyo afya. Ukiona watu wanaishi, ukiona watu wana afya ni kwa sababu ya elimu. Umemnyima uhai, na ndiyo maana tuko hapa kwa sababu ya mkurugenzi wa shule hii Mgaya ametualika ili tuwepo hapa ili kuhakikisha tunaona ni namna gani sasa anawapa uzima, anawapa uhai watoto wetu, kwa sababu sijui kama nitakuwa na nafasi nyingine ya kusema baadaye. Ninaombe wazazi na wale ambao hamjaleta watoto, waleteni watoto wapate uhai, wapate uzima, wafundishwe, wafunguliwe fahamu zao ili kuona mwelekeo huko wanakokwenda. Mimi sina la ziada, niombe. Baba yetu na Mwokozi wetu uliye juu mbinguni, nalibariki jina lako na kulitukuza kwa sababu wewe ni mwema. Kumbe wewe Mungu wetu umesoma, Mungu wetu una elimu ya kutosha, ufahamu unachotwa kwako, ujuzi unachotwa kwako, maarifa hutoka kwako. Na ndio maana tuko mahali hapa tukiangalia mahafali haya ya watoto wetu wanaomaliza kwa ajili ya kwenda shule ya msingi na kuendelea kuibariki shule hii na mkurugenzi wetu na wazazi wetu wanaotafuta ada iendelee kuwepo. Mungu wetu, nimezungumza maneno machache ambayo umenipa asubuhi ya leo. Kumbe elimu ni uzima, elimu ni uhai wetu, isije ikaondoka. Sasa kwa sababu wewe ni Mungu wetu na Mwokozi wetu ambao umetuleta mahali hapa na shule hii uliweka mahali hapa, Bwana Yesu, ninambariki mkurugenzi na familia yake. Bwana Yesu, ninawabariki wazazi wote ambao wameleta wanafunzi katika shule hii na wale watakaokuja baadaye. Bwana Yesu, ukawafungue fahamu watoto hawa ili ufaulu wao uwe mkubwa. Najua watakuwa na historia kubwa kwamba sisi tulianzia Mgaya kuwa na vipaji vikubwa na uongozi mkubwa katika nchi yetu na nje ya nchi hii. Bwana Yesu, kwa sababu shule hii ni ya muhimu na wazazi hawa ni wa muhimu na watoto hawa, naibariki shule hii. Naomba ukaibariki, naomba ukainue, naomba ukaizidishe, e Mfalme, isiishie kuwa nursery school, bali kutoka hapa ikawa shule kubwa kufikia ijenge chuo kuyafikia. Wabariki na wazazi wa watoto hawa ili wapate mafanikio makubwa katika kilimo, katika biashara, katika shughuli zote wanazozifanya, ili kuweza kutoa